Kama kuna chombo ambacho kinafanya kazi vizuri ni TANAPA. Ninafahamu watendaji wenu wa juu, katibu mkuu na waziri, kila siku wanagombana, na ninawawochi taratibu. Nilishampa kazi katibu mkuu kiongozi wangu awaite, awaeleze, lakini wasipobadilika nitawaondoa. Hilo ni lazima nilizungumze kwa dhati. Siwezi nikawa na watendaji wa kuteua mimi alafu kila siku wanagombana. Kuna mambo mengi yanashindwa kumuvu. Katibu mkuu hamuheshimu waziri, waziri naye hataki kumuvu na katibu mkuu, I can't do that. Kwa hiyo ninalizungumza hapa kwenye tarehe hii ya leo ya tarehe 31 mwezi wa 12 kwamba wajirekebishe, na ikiwezekana wajirekebishe ndani ya siku 5. Wawe wanasalimiana, wanazungumza. Mimi ninafahamu, nina vyombo, ninajua ni nani hafai zaidi. Lakini hili ninalizungumza nikiwa hapa, haina maana kwamba wizara haiperform kazi nzuri. TANAPA mnafanya kazi nzuri, mnaibeba sana Wizara ya Maliasili na Utalii. Hongereni sana. Kwa sababu ninafahamu hata swala la ujangili limepungua. Na kwenye hili Kigwangalla nampongeza, kwa sababu hata tembo wameongezeka. Tatizo lake tu ni kule kugombana, hawaelewani completely. Sasa lakini kuna wizara nyingine nayo hivyo hivyo inafuatia fuatia, lakini hii imezidi. Ndio maana nimelizungumza hadharani, na kwa vile tunamaliza mwaka, I hope kule walipo watakaa na kushikana mkono kwamba tunachagua kazi au tuendelee kugombana, tuondoke tukagombanie huko nje, kwa sababu hii kazi ni ya Watanzania na sisi wote ni watendaji tu. Hata wewe ungekuwa unagombana sijui na nani, na wewe ningekuacha ukagombane huko. Lakini ninawapongeza sana TANAPA, kwa kweli nimefurahi. Kwa hiyo kuniona mimi nimekuja hapa, nimekuja kwa heshima kubwa ya TANAPA kwa kazi kubwa mnayoifanya. Hizo changamoto zingine tutazibeba pamoja.